Hii nyasi ni green.
Sana.
Kwani majamaa wana warm wapi? Kwani mko hapo mmekaa na watu wanafanya warm?
Umekuja kufanya nini wewe?
Si nimeletea mabuti za kuomba kuna Man U.
Nani amekuitisha boots?
Si tunafaa kuomba kuna Man U Nyayo.
Manchester gani? Toka hapa enda nyumbani.
Tunafaa home.
Toka enda Enda home.
Ati Man U, Manchester
Timu gani?
Hivi jamaa ni bana jamaa hivi.
Una is.
Jamaa anadai ni gani?
We were looking at the beautiful scenery.
This is no way you can say that you are serious, that you are a
Tunaona Manchester aje.
Unaumia aje timu ya ufala kama hiyo? Mimi sihitaji hata kuomba. Si tumekuja kuangalia nyasi.
Hata hiyo hata tucheze hiyo siku sasa tumeamua.
Hiyo ni game ya hiyo game hata tuhitaji kipa.
Nani anacheza?
Bro, unaona nini? Tufanye hivi. First half watu watano kama wenye watajisikia kuanza. 5 against 11 au watoke 5 second half au wengine 5 wacheze.
Si ndio? Sasa kina
Sasa tuangalie, we were looking at the beautiful greener pastures.
Yeah.
Huyu anakuja kutuambia story ya sisi
Na hiyo siku hakuna goalkeeper.
Niko hapa Nyayo nimekuja.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Watu wa Arsenal wako hapo, acha nikupigie. Hawa tutaua Sunday bwana. Hawa tutaua. Hawa tutaua bwana. Wako hapo wana train.
Sunday. Sunday itakuwa Sunday ni noma. Sunday ni noma. Manchester, Mama Esther United. Tunajua mnajificha nyuma ya United Opposition. Tunajua nyinyi ni waoga. That is why hamtaki kuja peke yenu. Mnataka timu za sijui kina Chelsea, mnataka kina PSG, mnajificha nyuma ya timu zingine. Tunajua nyinyi ni waoga. Sisi tuko tayari. Hiyo tu ni example. Hiyo tu ni rehearsal. Hamjaona training yetu venye ni mbaya. Nyinyi mtakula 5 kwenda juu. 5 and above. Mama Esther bure sana.
After review, West Ham number 19 commits a foul on the goalkeeper. Final decision is direct free kick.
Mimi nimeachana na mpira. Manchester mtazana na hii defense.
Hii defense ni ya Berlin.
Hii defense mtazana nayo.
Hii ni mbaya.
Ni ya Berlin.
Hii ni wall of Berlin.
Hii ni labda ile ilikuwa kwa Bible.
Hii ni mbaya.
Hii ni mbaya. Hawezani Manchester. Ai, Sunday hapa Nyayo.
Mnasema haram ball mnakosea. Kutakuwa na haram times 2.
Yes, na mnaita Dakar FC ni mbaya. Kama nyinyi mnataka kama mnajipenda, msikuje hii game.
Sijaona watu wa Man U wamekuja kunitoa. Watu wa Arsenal wamekuja kunitoa. Lazima tuseme ukweli. Naomba watu wa Man U. Tulikuwa na meeting juzi before nishikwe. I'm pleading with Manchester. We had a meeting, you know what we agreed. Tulikubaliana tunawachapa 7-0. Naomba because of what they have done. Can we make it 4-0? Naomba tu. Hiyo ni kitu tuongea kwa meeting. Can we just reduce the sentence From 7 to 4?
From 7 to 4. Wanaonge wasiwasi.
Aso girlfriend. Yaani kwa hapo umelala na hujui tuko na game tarehe 14.
Game gani hiyo?
Sisi tuko na Manchester United.
Wanataka?
Amka uende zoezi.
Mimi nifanye zoezi?
Wametisha challenge.
Ni trainie Man U.
Si ndio?
Masagara. Nani mwingine anacheza naye?
Nasikia umejipanga.
Wako na nani?
Hata kina YY.
Sasa ndio kuniambia tufanye training na wao.
Imagine ati Sunday.
Na si wakuje kesho.
Tarehe 14.
14 ya nini tena? Si wakuje, sisi hatuhitaji kufanya training. Sisi tuko ready. Wakitaka kukuja wakuje saa hii, na wametuweka sana. Wametuweka wakuje hata saa hii. Sisi hatutaki ati training. Wakuje saa hii tumalizane. Mambo ni mbaya, mambo tuko mambo mingi ya kufanya fanya huku. Hatufanyi kungoja sijui tarehe 14.
Unaongezea followers. Yes. Yes. Mbaya, hii team na haiwezi.
Imefika nini?
Kwanza ukiona Masagara, Masagara anaweza chenga mtu kweli.
Masagara nasikia
Anaguza mtu anaingia injury.
Ati anataka kukua mtu wa line.
Hata ameshaumia, ameshalia.
Ashajipost.
Ameogopa.
Kwani watu wangapi wanacheza na heartbreak? Masagara wache
Kama Arsenal girlfriend na mzungu wanacheza.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ndiye anaumia tu.
Ni mbaya, wewe jua tu ni mbaya, Arsenal ni mbaya. Hakuna kutrainia hiyo Mama Esther.
Nani tunatoa wapi nguvu ya kutrainia Manchester United?
Oh, sorry. Nani lawyer wetu alisema
Tukitrain Tukitrain ni bao 5, ni bao 10. Tukitrain ni bao 10, lakini sasa juu ya tutrain bao 5 inawatosha tu. Tano wanataka pia kuwanyanyasa ile timu.
Hatutaki kuwanyanyasa.
Pale Nyayo kuna space. Sio watu. Ndio. Sio wanapanda kwa wengine. Basi ya kawaida. Wengine
Unajua Eric ni timu Manchester United na Arsenal wamekuja hapa kusupport. So first of all, are we allowing Big Fish to say something that I think tuko na lawyer wa Arsenal pia tumbili, then we
Yeah, okay. First of all, my name is Nicky Big Fish. Tumekuja hapa kama team Arsenal. Kila mtu ataweza kujiintroduce. But tumekuja kusimama na yeye. As you can see, Arsenal is the biggest team. And that is hakuna doubt ya hiyo kabisa, kwa sababu ni team ambayo hatujali kama wewe ni adui wetu, hata kama mliorganize nini parade town ya kutupinga, lakini we are here to stand with Eric kwa sababu ni msanii mwenzetu, ni kijana mwenzetu na support mpira, ni fan wa mpira kama sisi, na pia ni mchezaji wa mpira kama sisi. As you can see hapa kwa hii koti vile mmekuwa, you guys have been covering, there was nobody wa timu ingine amekuja kusupport Eric. Ni kumaanisha Arsenal ndio marafiki wake wa dhati. Eric, come home, this is your team, come home. Angalia Masagara yuko wapi? There is no Masagara, there is no Maina Kageni, wala kusema hiyo timu nyingine. Ule jamaa mlikuwa na yeye ule YY, where is YY? Where is Carlos Experience? Where is Ekodida when you need them? Eh?
Mimi wa Man U.
Yes, Wewe umekujia content.
Wewe umekujia content.
Wewe content, wewe kazi. Where is Jalango? Where is nani mwingine? Ule boy walikuwa na Carl Mbugua. Where is Carl when you need him? Ni Arsenal ndio wanajitokeza kukusupport. Sasa tumekuja tumehakikisha number one, kuna ile ilani tulikuwa tumetoa, kwa sababu the only team ambayo inakubalika kufanya mkutano town it's Arsenal peke yake, and tuliifanya na tukademonstrate kwa kitu nzuri. Wakati mambo ya Champions League jana vile ilienda, tulitoa tena press conference tukasema mtu yoyote ambaye anapatikana akifanya kitu ambayo ni illegal, kwa sababu yetu ndio ilikuwa legal na tuliweza kuipostpone, na sasa tunawaambia wananchi this Sunday sasa ndio tunakutana kabisa sasa Arsenal versus Manchester ya Kenya, hatuko tayari. So tunajua Eric ndio captain, tunampatia nafasi aweze kutujoin kwa sababu this is the winning team, we are going to win this Sunday hapo Nyayo Stadium tarehe 14 tunakutana pale, mashabiki wote wakuje. We will show you now, apart from ile kucheza watu wanacheza, nasikia mtu akupiga Gyökeres. Mtu ananiita Gyökeres. Mnaniita Gyökeres. Wewe mnaniita Gyökeres.
Wanajua kazi yako.
Watu wana insist nicheze number 9. Now what I can do, I'll promise guys that niko sure I'll score 3 goals. That's for sure. I'll score a hat trick. But kama mambo at least promise ile natoa kwa mashabiki wangu.
General ako hapo, Ndikidi ako hapa, Mzungu ako hapa, Felix ako hapa,
Felix ako hapa.
Wagwena ako hapa.
Wagwena ako hapa.
Mr. Joe ako hapa.
Sijaona watu wa Man U wamekuja kunitoa. Watu wa Arsenal wamekuja kunitoa. Lazima tuseme ukweli. Naomba watu wa Man U, tulikuwa na meeting juzi before nishikwe. I'm pleading with Manchester. We had a meeting, you know what we agreed. Tulikubaliana tunawachapa 7-0. Naomba because of what they have done. Can we make it 4-0? Naomba tu. Hiyo ni kitu tuongea kwa meeting. Can we just reduce the sentence From 7 to 4?
From 7 to 4.
Sasa uli have a meeting nao wakakushika.
Ah?
Juu wanaogopa kucheza hiyo game.
Ah, wako training. Sijui mnafanya nini hapa?
Ni hao waliogopa.
Wako Nyayo.
The big question ni
You had a meeting with them?
Kwani wako training kwa keyboard?
No, wali have a meeting, uli have a meeting na wao, wao wakakushika ndio usiattend hiyo game juu wanaogopa tawachapa.
Guys, there is a nini on record. This guy on record. Tukienda pale nini archives. Si yeye alisema na mdomo wake akaandika. So alienda kwa polisi wakasema what you are doing is illegal. Si hapo ndo shida yetu ilianza. DCI wote ni wa Arsenal. DCI hafupi.
Kwa sababu timu kubwa ni Arsenal. Nao wacha niseme hivi.
Wacha aseme. Wacha aseme.
Nisipofunga hat-trick ama at least bao moja nitanyoa ndevu hiyo siku.
Eh, wacha nikwambie. Hiyo joke na mjacheka joke. Rudia joke, rudia joke.
Nitafunga hat-trick na nisipofunga nitanyoa.
Ndevu ni nyingi, joke kwa nini?
Joke gani?
Joke ni funny.
Where is Maina Kageni when you need him? Where is Jalango when you need him?
Nyayo.
Watu wa Manchester wanaona aibu ya kukuja kuvaa jezi, kukuja kusupport mtu wao.
Ndio maana hata tunamwara.
Bro, mnafanya nini milimani?
We can't train kwa kucheza na Manchester. Tuna train tucheze na Manchester.
We, United Opposition tupatane Nyayo.
Nimetembea sijaiona timu noma, timu noma kama Arsenal. Nimetembea sijaiona timu noma, timu noma kama Arsenal.
Nimetembea sijaiona timu nongwe, timu nongwe kama Mama Esther.
Nimetembea sijaiona timu nongwe, timu nongwe kama Mama Esther.
Mama Esther Nongwe, Mama Esther Bure, Mama Esther Nongwe, Mama Esther.
Hey. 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 Nimetembea sijaiona timu nongwe, timu nongwe kama Mama Esther.
Ni mbaya. Ati nini imebaki?
Masaa. Na Arsenali, hii kiburi inaisha leo. PSG, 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 PSG.
Nini wewe? Nini unanivuruga na mimi ni wa Arsenali?
Eric move forward akaform ya opposition, na pia unaona Babu Owino ni pia mtu wa opposition kwa sababu yeye ni wa Chelsea. So ningependa kuambia polisi hiyo kusema watu washikwe kwa sababu ya kufanya mkutano ya opposition, na tuko serious kwa mchezo. Hatutaki Babu kotini, tunamtaka uwanjani and this Sunday on 14th kwa sababu Arsenal inacheza na Manchester pale Nyayo Stadium. Na tunamtaka uwanjani kwa sababu Eric ni msanii, tunamtaka huko, hatumtaki kotini. So we want to appreciate everybody na pia wananchi kuja. Nashukuru sana. Acha nikaribishe
International community. This case has serious interest.
Yes.
Habari zenu, kwa majina naitwa Amy Brown, otherwise Judges. Tumeshukuru sana Eric Omondi ameachiliwa. Sisi kama wasanii tumekuja hapa kusimama na yeye, and we are very proud and happy that he has been released. Vile tumewish wenzangu wamesema, tuna game kubwa Sunday. Na sisi kama Arsenali tunahitaji Eric Omondi, yeye ni champion leader ya Manchester United na hizo timu zingine. So asanteni sana, na pia Honorable Babu Owino pia asante sana kwa everything umetufanyia pia. Tunasimama na wewe. Babu kwa sababu kila babu tamu.
Huyo ndiye anaturepresent the international community. Hiyo ya asante sasa ni outdoor games. Wale wenye wako interested na ma indoor games pia tutaambiwa venye itacheza.
Thank you very much. All Kenyans know that the only cheap thing in Kenya is a market, kibiriti. The cheapest thing in Kenya is kibiriti. Now, Kenya, and when the government raises the price of the fuel, you don't expect Kenyans to celebrate. Of course, Kenyans will go to the streets, they will picket. And Eric Omondi is a celebrated celebrity in Kenya. He has been running the Sisi kwa Sisi program, which has helped many Kenyans. And we appreciate our governor, Babu Owino, for always standing with Kenyans. Thank you very much.
Asante sana. Wewe umejua ulishikwa for
What's going on here?
Yakubu Mane.
Kylie Jenner use for your pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black